Kwa jina naitwa Vincent Omondi. Mimi ni mechanic Lang'ata Carnival. Nimefanya hii kazi since high school over kama 12 years. So hii leo nilikuwa natengeneza gearbox ya Nissan X-Trail NT32 new shape. Ilikuwa na shida ya kuslip gear. Ndio tunaishughulikia, ndio maana imekuja garage. Kuja hapa, hizi ndio socket ya gearbox. Hii ndio inaenda kwa motherboard. Na hii ndio inaenda kwa motherboard. Hii ndio gearbox. Hii inaenda kwa step motor. Hii ndio nakwambia inasaidia hapa kwa auto start. Alafu then hii hapa inaenda kwa selector. Hii ni ya selector.
Ina selector.
Hii ni ya motherboard. Hii ni ya step motor. Alafu hii ni ya sensor, speed sensor. Na hii ni ya temperature sensor. Sasa hizi zote, hii cable, hii harness ni ya gearbox. Sasa ile torque converter nilikuonyesha inakuja kufungwa kwa hii. Back, unaona kwa hii flywheel. Inafungwa hapa. So unaona hizi inafungwa hapa, hapa ndio inafungwa converter. Hiyo ni yote. So once inazunguka na juu cause hii plate inazunguka throughout. So once ukigurumisha gari, once umepiga start, oil inaanza kupanda kwa gear. Juu cause hii ni gari mpya latest yenye haifai kuwa imeua gear, but unapata most of these cars hazifanyiwi service zikiwa Japan. So once ikikuja huku mtu ananunua gari juu anajua ni mpya, but ni mpya kwako, but Japanese tayari washa zi auction kwa ni vitu zimetumika. So once watu wengi wana ignore kufanya service ya gearbox ama kuweka oil mbaya, hiyo ndio inaleta chance yote ya gear kwa na fault. Hii sasa tunataka tumeishukisha, tunataka kuibomoa, tunataka kuwekea chain nyingine, na CVT chain nyingine, tunaangalia kama kuna any clutches ziko na damage tuna replace. Tumefanya kadhaa cause hiyo ni shida ilikuwa na kama hii ni Nissan X-Trail mpya, then the hiyo Subaru mpya kuna gear TR580, the same thing, inafanya the same problem cause ina drive na chain. Chain moja ndio ina drive gari mzima. The old cars zilikuwa zinatumia clutches without chain, but nowadays zinatumia chain. So ile chain once ikileak tu pate ikose pressure inakula. Ikipata friction inakula, then ina expand. Yeah.
Na hiyo chain ambayo unaeleza hiyo inapatikana kwa maduka za kawaida?
No, hizo chain hazipatikani saizi mpya cause ni vitu tunatafuta ex Japan. Maybe unapata gear maybe ilikuwa na fault the other thing na chain yake bado iko sawa, but kwa duka hakuna. That's why unapata imekuwa challenge sana. Sasa inatafuta kwa wenye wanauza spares zingine za ex Japan. So maybe unapata mtu alitoa gear Japan kukuja hapa, maybe gear iko na crack ama gear ilivunjika ama imerudishwa juu ya leakage, so anaamua ku dismantle, anauza parts. Hii ni torque converter. Hii ni torque converter, hii ndio ina pump oil because hii ndio inakuwa connected na engine. Ukiona hizi bolts ziko hapa, hizi ndio zinaingia kwa flywheel za engine. So once gari imenguruma, hiyo ipumziki. Once umepiga start inaanza kazi.
Na kitu rotate.
Alafu tena hii inaitwa step motor. Hiyo ndio inasaidia kwa auto start. Inapeana signal kwa nini once ukanyaga brake, ukislow down inazima gari, then itakuja kuiwasha. Hii ni step motor na hii ni selector. Hii ni selector.
Select.
Hii ndio hapa ndio kuna neutral, drive na reverse. Hii ndio selector. Once cable iko hapa inasonga, so nini hapa iko parking. Iko parking. Ukikuja hapa hiyo ni reverse. Ikikuja hapa hiyo ni neutral. Ikikuja hapa hiyo ni drive and then sport drive. Yes.
Ala. So kwa hivyo kuna kitu kina connectiwa kwa hii meno hapa.
Kuna wire inaingia hapa, then kuna cable inakuja hapa. Sasa hii cable inaenda straight kwa gear lever. Hii cable. Sasa pale ndio kuna nini, so ile cable ndio inasongesha hii. So once ukikuja hapa kwa hapa iko parking, ukikuja kwa reverse signal inapeana hapa kwa hii plate. Inatupa nini huko. So hii imetoka ndani. Ikishapeana huko gari inaanza kumove.
Naweza
So hii ni manual juu because ni cable inaenda kwa gari ndani pake haiwezi kwa wire au ni manual. So cable inafungwa hapo. So ingine ndio sensor. Yeah. Sasa uende mahali upate rough road, upate mamawe. Ile yenye mawe yenye inaguara hiyo sump. Kwa ukiangalia gearbox kuna hii ni sump na ukiona the whole part hii ni aluminium na hii sump ni mabati. So once ikienda mahali iguze kitu hii toboke ianze kuleak, hauta notice. Hauta notice, ita leak tu, ita leak tu, na wewe utajua gari yako iko na, hata kama ulifanya service leo uende ugonge hii ianze kumwaga, wewe utasema nilifanya service last week na hii ikianza kuleak Ikimalizia hii oil tayari gearbox haina oil. Kitu mtu advice ni kama mtu kucheck oil ya gearbox. Each and every time ukivisit garage unafaa mechanic wako akuangalie level cause haina dipstick. Na hao ndio kuna hiyo spanner unaweza ufungua ucheck hiyo level oil. So angalia mechanic wako akuangalie level cause maybe unaweza travel village uende huko ndani ugonge sump. Ikuwe gari iko na leakage, inaenda ikidrop oil once unatembea. Wewe utajua. So ukirudi maybe umekaa na gari na kuna unajua haina, nilikwambia haina nini yote, hakuna level yote utajua kwa dashboard. Once ikimaliza oil ni kukufa na kufa. So ni mechanic tu akuja angalie. Alafu unajua gari zingine kama Mercedes unapata inakupatia warning kwa clock.
Yeah, inakupatia wewe.
Warning kwa clock inakwambia add 1 liter. Hizi hakuna. Hiyo ni propeller inaenda kuvuta mguu za nyuma.
Eh.
So inakuja kuconnectiwa bado kwa gearbox.
Gearbox.
Kuna kitu inaitwa diff inafungua this side ya gearbox.
Eh.
So inaenda hii inaingia kwa gearbox, zote zinaingia kwa gearbox.
Mm.
Sasa hii ndio inazungusha mguu za nyuma, alafu hizi za mbele zinaingilia hapa. Gearbox ndio ni kama heart ya gari, kuacha juu engine haiwezi run bila gearbox. Gearbox ndio kama kila kitu. So most unapata hizi gari mingi zimekuja na features mingi.
Eh.
Unapata gari kuna vitu mingi. Kama unaona kama hii gari ikiwa kwa jam itakuzimia, once jam ikianza kumove tena iende. Iko na auto start. So unaona ndio maana yani vitu iko na feature mingi sana.
Eh.
So unaona hizo kitu sasa mtu kuangalia hizi gears ni kuchunga oil isiwahi enda chini. Once ikikuwa na any leakage cause gearbox, most of the gearbox hizi Japanese cars huwa zi detect kwa dashboard kama oil iko chini ama nini. Once utaiona saa zile imestall kabisa, utajua ukienda kupima na unapata oil ni. Then hizi gears zinakuja CVT hazina dipstick yenye unaweza angalia asubuhi kama kuna oil ama kuna. So ni kitu imesiliwa, huwezi jua kama iko ama kuna unless uende kwa mechanic ndio check.
Ah. So dawa tu ni kwenda kwa mechanic angalia.
Wacheke by the time you are doing the service unaangalia kama unafungua hiyo cork inaconfirmiwa kama iko. So unapata watu wengi huwa wamepuuza gearbox. Most of people wana concentrate na engine kufanya tu service engine, but hii wanakuwa wamepuuza. Juu mtu anashanganga, wengine hata hajui kama inakuanga na oil. Mtu anakuja anambia oil yako hakuna kwa gina, anashtuka kwani inakuanga na oil. So hiyo ndio challenge.
Ni challenge moja ya hizi gari ni kwamba spare parts haziko locally.
Most spare parts za gearbox huwa hazipatikani. Most spares za engine ziko, but za gearbox ni shida kupata.
Ni shida.
Yeah.
Kwa hiyo sasa na bei yake ikoje kwa market?
Hii gear kiwa kama unainunua mpya is around 350,000. Kama unaibuy ex Japan kuweka, sio mpya, ex Japan around 350,000. And then the utapata ukinunua then mpaka ufanye hizo oil na hizo ni zingine. So kuirekebisha is around 100,000 ukipata chain na kuweka nini. So most of people wanaangalia at least kucut hiyo cost because the outer side hizi ni ma aluminium, hizi huharibiki. Kitu inaharibika ni chain peke yake iko ndani and that's the gearbox, yeah. Yeah. Huwa wanasema ukiweka genuine oil inafaa kama 3 service unaweka, so maybe like 50,000 kilometers inafaa una change service ya gearbox. Kama mfuko yako iko sawa, maybe 3 service, maybe 30,000 kilometers una change. Because the oil is expensive.
Oh, so oil ni expensive.
Yeah.
Oil ina cost how much?
Hii oil mzuri yake ni 12,000 gallon moja.
Hiyo ni?
So, 12,000 gallon moja meaning you have unafaa kuwe na mbili. But ukitumia copy is a little bit cheaper, but sio ile standard yani sana.
Sasa hiyo galani moja inaisha after how long? Inatumika kwa muda gani?
Inafaa iende kama iende sana, inafaa kama 50,000 kilometers inafaa utene ufanye tena service ya gearbox. Hiyo itakuwa umefanya like engine kama 4 times ama 5 times. Yeah. Hii Nissan NT32 ni gari imetengenezwa iko na 360 surrounded camera. The car is powerful, consumption iko low. But so the most problem iko nayo ni gearbox peke yake, but hiyo story ya CVT chain peke yake, hakuna kitu kingine. But it's a good car, ni gari mzuri sana, powerful, then stability pia ni gari sawa.